Zangu. Anayekwambia usende maulidini wewe akupendelei kheri. Maulidi ni kitu muhimu na kina faida kubwa sana. Ikiwa kafiri alipata kheri, vipi Muislamu? Nyoyo zime kwa kuzaliwa na Allah, nyoyo zime kwa kuzaliwa na Allah, ulimwengu kwa nuru iloenea Allah, ulimwengu Allah, nyoyo zimefurahi. Asalia Bwana Mtume Muhammad. Yani angalia furaha, angalia kheri. Wewe unashangaa Sheikh, unaona watu wazima wazee kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeona Sheikh Muharram anavyorukaruka, mashaallah. Hebu mwambie baada ya maulidi aruke, hawezi. Lakini kwa ajili ya Mtume Muhammad, kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad utaona Sheikh Ali Mbwera anaruka. Kwa sababu ni mtume. Kwa sababu ya mtume lazima unaonyesha furaha zako, unaonyesha hisia zako, unaonyesha mahaba yako kwa ajili ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad. Jamani, watu walimpenda Mtume Muhammad na walipenda kila cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumemjia mtume hapa. Anapokea al-Imam Ahmad kwenye kitabu chake Musnad ya Imamu Ahmad, mujalladi wa 38, ukurasa ni 558, hadithi nambari 23585. Salia Mtume Muhammad. Aqbala Marwan yawman fawajada rajulan wadi'an wajhahu ala al-qabr faqala atadri ma tasna. Marwan bin al-Hakam siku moja alitoka akaenda akampata bwana mmoja ameweka kichwa chake kwenye kaburi ya Bwana Mtume Muhammadin. Marwan akaona, nani huyu? Mbona anafanya mambo ya miujiza miujiza huyu? Mbona anafanya bidaa bidaa huyu? Mbona anafanya shirki shirki, kama lugha za kileo za vijana, shirki bidaa. Marwan akamtizama ule mtu, akaenda kaburini. Alipokwenda akamkamata shingo hivi, akamwambia atadri ma tasna, ewe nani wewe, unajua kitu ambacho unafanya hapa? Alikuwa jamaa ameinama kichwa, ameweka kwenye kaburi ya Bwana Mtume Muhammadin. Jamaa alipomtizama hivi, fa aqbala alayhi, akamtizama, fa idha huwa Abu Ayyub al-Ansari. Kumbe aliyekuja kaburini kwa mtume aliyeweka kichwa kwenye kaburi ni nani? Ni Abu Ayyub, yule sahaba mtukufu Bwana Mtume Muhammad kashukia kwenye nyumba yake. Ala, kumbe hili jambo ambayo yuwafanya ni mtu mtukufu. Abu Ayyub al-Ansari akamwambia, baba, la tabku ala din, usililie dini baba, idha waliyahu ahlu, itakaposhikwa na watu wake, kwa maana sisi ndio wenye dini, tumeitukua kwa Mtume Muhammadin. Akamwambia, lam ati alhajar, mimi sikujia jiwe, walakin ati nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nimemjia nani? Nimemjia mtume baba. Tumemjia mtume sisi, na sisi leo tuko hapa tumemjia nani? Bwana Mtume Muhammadin. Abi Ayyub anamwambia usililie dini wakati dini inapokamatwa na wenyewe, ililie dini wakati itakapopelekwa na wale ambao hawaifahamu dini. Kwa hivyo wenye dini ni wale wanaomtukuza mtume, wenye dini ni wale wanaompenda mtume, wenye dini ni wale wanaotabaruku na nani? Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wenye dini, ndugu zangu. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa, tumekuja kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad yuko na sisi, roho yake ipo na sisi, baraka zake zipo na sisi, na dua zetu zote ambazo tutaomba hapa zitakuwa ni zenye ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazikubali kwa haraka, kwa baraka ya nani? Mtume Muhammadin. Hebu tuende katika Sahihi al-Bukhari kidogo. Fungua Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa kwanza, ukurasa ni 182, hadithi nambari 190. Swali Mtume Muhammad. Hadithi ya Saib ibn Yazid, sahaba mtukufu huyu. Saib anasema khalati yangu siku moja kanikamata mkono akanipeleka kwa Bwana Mtume Muhammad. Sema khalati yangu mamangu mdogo kanikamata mkono akanipeleka kwa Bwana Mtume Muhammad. Yule khalati akamwambia, ya Rasulullah, inna ibni hadha waj'un, kijana changu huyu anaumwa ya Rasulullah. Kumbe watu wakiumwa dawa ni nani? Mtume Muhammadin ndiye mwenye dawa. Mtume ni dawa, mtume wetu ni dawa, ukimtaja hupoa. Mtume ni dawa. Amwambia Rasulullah, mwanangu anaumwa huyu. Asema famasaha rasi wa daa li bil baraka, Bwana Mtume kanipangusa kichwa kisha kaniombea nini? Baraka. Nikaombewa baraka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema fatawadha Rasulullah, Bwana Mtume akawa ni mwenye kutawadha. Fasharibtu min wadhuihi, nikakunywa maji yake ya kutawadha Bwana Mtume Muhammadin. Bali ya watu hao wanapigania baraka za Bwana Mtume Muhammad, wanapigania neema na kheri za Bwana Mtume Muhammad. Kisha asema thumma kumtu, kisha nikasimama waraa dhahri, nikasimama nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume Muhammadin. Asema fanadhartu baina katifaihi alama, nikaona baina ya bega la Bwana Mtume Muhammad amepigwa alama la ilaha illa Allah Muhammadun. Anayo alama, ana alama Mtume Muhammad. Allah anayo alama, aha, Mtume Muhammad. Allah baina katifaihi, baina katifaihi, bega la Mtume lina ala. Asali Mtume Muhammad. Jamani, hizi kasida zikitolewa usifikirie ni nyimbo za Bob Marley. Hapana, ni hadithi ya Mtume hii. Hizi kasida zikitolewa ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana kheri nyingi, alikuwa ana baraka nyingi, na leo waliowafanya mambo kama haya watapata baraka nyingi sana. Nimalize na maneno ya al-Imam Abu Bakar ad-Dimyati kwenye kitabu chake Hashia, nikiwapa nguvu waliowafanya mambo kama haya, alikiwemo mzee wetu Alhaji Masud pamoja na wenzake katika kulifanya jambo la kheri kama hili, waangalie faida yao ni faida gani. Al-Imam Al-Hafidh Abu Bakar ad-Dimyati kwenye Hashia anasema, mujalladi wa 3 kurasa ni 571. Msole Mtume Muhammad anasema nini? Man hayya li ajli maulidi nabiyyi ta'ama wa jamaa ikhwana wa auqada siraja wa ta'attara wa tajammala ta'dhiman linnabiy sallallahu alayhi wasallam hasharahu Allahu ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Al-Imam Abu Bakar ad-Dimyati, mwanachuoni mkubwa shekhe, mwanachuoni waliyu min auliyahi, wanachuoni tulioambiwa tuwafuate na Bwana Mtume Muhammad, anasema neno haya kwa wale wenye kuiandaa maulidi. Jamani, maulidi yana faida shekhe. Kwa hivyo hao waliotoa chao, waliotoa wakati wao, na nyinyi mliotoka mbali mkaja hapa, basi Mtume anasema, huyu bwana anasema kwamba yoyote mwenye kuandaa maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, akapika, akang'arisha, akapamba, akaweka harufu mzuri, leo kila mmoja yuko hapa yuanukia vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni baraka za nani? Za Bwana Mtume Muhammad. Faida yetu Mwenyezi Mungu atatufufua pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kheri, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ya Rabbi, kila aliyekuja hapa mfungulie mambo yake, kila mgonjwa Mwenyezi Mungu Mpe kheri, mpe afya. Vijana Mwenyezi Mungu awahifadhi, wazee wetu Mwenyezi Mungu awape umri wa kheri, na kila ambaye hajaoa Mungu ampe mke wa kheri, kila ambaye hajaoa Mungu ampe mke wa kheri. Wanawake Mwenyezi Mungu awapatie waume wa kheri. Ya Rabbi, tunakuomba kama ulivyotukusanya hapa, tukusanye peponi ya Rabbi, tukusanye peponi ya Rabbi, pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.